Jesse, yu hali gani mpenzi mtazamaji wa Uni Media TZ, niliyopo mbele yako wananiita Cody Drizzy kutokea hapa hapa Uni Media. Na leo nipo katika mtaa fulani kwa ajili ya kuongea machache ama kujua historia fupi juu ya aliyekuwa mshindi wa pili katika Miss Africa, Miss Kiziwi. Na huyo huyo alikuwa Miss wa kwanza, Miss namba 1 Tanzania. Hii tunazungumza hususan katika Miss Kiziwi. Na nipo na watu wawili hapa, mmoja ni mkalimani ataweza kuelezea jinsi gani bibi ataweza kutupa madini hapa, historia fupi juu ya maisha yake, lakini pia aliwezaje kuwa mshindi wa pili Afrika nzima, na maanisha hapa ni Miss Viziwi. Na usikae mbali kwa sababu Uni Media ndio sehemu pekee ambapo tunakufikishia ama tuseme ndio kimbilio la wanafunzi namba 1 hapa hapa nchini Tanzania. Na nipo na kaka hapa. Kaka, habari?
Salama salama.
Kwema.
Kwema.
Naona unafanya kazi ngumu sana. Nikupe hongera.
Asante sana.
Naomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani, watu waweze kufahamu, lakini pia hususan na kazi yako ni kama nani?
Jina langu naitwa Tito Lebson Makombe. Mimi ni mkalimani wa lugha ya alama kwa viziwi Tanzania.
Labda kwa ufupi tuweze kujua historia yake toka alipotoka, niamini labda alipozaliwa, lakini mpaka kufikia hapa. Je, historia yake kwa ufupi ni ipi? Maana mpaka sasa ameshakuwa ni mtu maarufu kidogo, watu wanahitaji kufahamu historia kwa ufupi.
Nashukuru kwa kunipa nafasi. Mimi jina langu ninaitwa Hadija Kanyama. Mimi ni miaka 23. Ni mtu wa Tanga, sehemu moja inaitwa Mkuzi na ni Mtanzania. Nashukuru sana. Nimesoma shule ya msingi Mwanga huko Kilimanjaro na ilikuwa ni viziwi tu, ni shule ya kanisa ya KKKT. Nimesoma mpaka darasa la 7. Nimefanya vizuri mpaka sekondari, nikafaulu kwenda sekondari, nikapata division 27, nimefaulu vizuri kabisa division 27. Nashukuru Mungu sana. Na baada ya hivyo, baada ya kupata hiyo nikaenda Mwanza kuomba chuo. Nimefika mpaka chuo kule. Baada ya kutana pale wakaniambia bwana, huku hatuna wakalimani. Tayari nikakwama. Nikarudi Dodoma. Nimeenda Dodoma, chuo cha Dodoma nako nimekwama. Wakalimani wanasema kwamba bwana, mtu kama wewe kukupokea hapa ni shida. Nimehangaika sana, na ukijua nyumbani hali nyumbani, ukiangalia familia yangu kuna shida na unajua sisi tuko viziwi sita, Kwa hiyo wote jumla tuko 7 na nasikia mtu mmoja, na mimi ndio mtoto wa mwisho. Na mama yangu kwa hiyo ana majukumu makubwa sana. Kwa sababu gani? Baba ni mgonjwa, ni mgonjwa ameparalizi upande mmoja. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi ambazo kwa kweli zikitatuliwa itakuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo bahati nzuri mimi nikapata taasisi moja ya Kisuvita ili niingie kwenye shindano la Miss. Kwa sababu nilikuwa napenda, kwa sababu mimi ni mzuri, najiamini na ninaweza umisi, ninaweza na naweza kuingia kwenye mashindano ya umisi. Basi nashukuru viongozi, familia yangu, wazazi wakanikubali kwenda kushinda na nikashika nafasi ya kwanza Tanzania. Na katika Afrika nikapata nafasi ya pili kwenye mashindano. Namshukuru Mungu sana. Nashukuru sana viongozi wa Kisuvita, familia, nchi yangu Tanzania, viongozi wa serikali, nawashukuru sana.
Mama anajihusisha na kazi gani huko alipo?
Kazi yangu mama, unajua anafanya biashara za kawaida. Anafanya biashara za kawaida kwa sababu ni kama nilivyosema mama ana majukumu. Viziwi wako 6 na nasikia ni mmoja. Kwa kuna magonjwa yale madogo madogo, anaumwa miguu, kuna muda mwingine anaumwa mguu, muda mwingine moyo. Kwa hiyo yuko peke yake na majukumu kidogo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo anashindwa kutoa msaada kwangu. Na ndio maana kwenye swala la Miss serikali imenisaidia sana, imepambana sana na mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sijakata tamaa, mimi naendelea kupambana, naendelea kupambana, najiamini kwamba nitafanya vizuri hata huko mbele ili niwakilishe nchi yangu.
Sawa sawa, tuanze labda na Miss Tanzania ambaye alikuwa Miss Tanzania, Miss namba 1. Alipitia changamoto gani mpaka kuweza kuibuka kuwa mshindi?
Na kabla ya kututajia changamoto, labda atuambie siri yake ya ushindi ilikuwa ni ipi mpaka akaibuka kuwa mshindi.
Wakati naingia kwenye kambi, nimefundishwa mambo mengi sana muhimu. Nimefundishwa sana mambo mengi sana. Kwa sababu nilikutana na watu wa tabia mbalimbali, nimekutana na watu wenye vitendo tofauti tofauti tofauti, fanya hivi, pita huku na nini, kuongea hivi, namna ya kuongea, katika kurekebishana lugha, kupishana lugha. Lakini namshukuru Mungu, hayo yote nilikubaliana nayo, nikakabiliana nayo. Kwa ndio maana nikashika nafasi ya kwanza.
Labda alipokuwa nafasi ya kwanza aliweza kupata zawadi gani? Najua tunafahamu kwamba mshindi unaposhindanishwa maanake kutakuwa kuna zawadi ama tuseme kitu chochote kile kwa kazi nzuri ambayo utakuwa umeifanya. Labda ni zawadi gani ambayo aliweza kukabidhiwa alipokuwa mshindi wa kwanza?
Zawadi niliyopata, nilipata sofa pamoja na pesa milioni 1.
Hongera sana.
Asante sana.
Sawa sawa. Na labda kuwa mtu wa kwanza haimaanishi kwamba alikuwa mtu wa kwanza kwa Mimisi peke yake. Labda jamii ambayo ilimzunguka alisaidia nini baada ya kuwa mtu wa kwanza Miss Tanzania, Miss Viziwi?
Niseme kwa sababu niseme kwa jamii, upande wa jamii swala kunisaidia bado.
Bado. Yeye alisaidia nini baada ya kuwa mshindi? Maana tunafahamu kwamba mshindi siku zote anakuwa ni icon katika jamii, ama tuseme ni kitu ambacho msaada baadaye katika jamii. Kitu gani ambacho anahisi kupitia wazifa wake kuwa Miss Tanzania alifanya kitu gani kwa jamii ambayo ilimzunguka, au kitu gani alitarajia alafu kikashindikana kufanya labda kwa sababu ya kitu fulani?
Kwanza nimejaribu kufundisha baadhi ya wanafunzi wadogo wadogo, kutoa mfano, na vile vile nimewapa mwamko kuhusu elimu. Kwa upande wangu bado sijasaidia kitu chochote kwa sababu bado sina budget. Kwa hiyo nafikiri nikipata budget ninaweza kusaidia kufundisha na kuwa balozi wa mambo fulani fulani kama nikiwa na budget.
Labda kufikiria kufanya lolote katika zawadi ambayo amepewa ile milioni 1 na sofa, pengine chochote kufanya katika zawadi ile ambayo amekuwa amepewa.
Nilifikiria hilo. Kwa lengo nipate kipato, ukiachana na hiyo milioni 1, nipate kipato kwa sababu milioni 1 haiwezi kutosha kwa watu wote. Nipate kipato kikubwa, nianze kuanza kuwatembelea watoto yatima, nitoe misaada, nitembee sehemu nyingi nyingi za watoto yatima ili nitoe msaada. Lakini sio kwa milioni 1 ambayo nitaishia sehemu moja. Kwa lazima nipate sehemu ambayo niwasaidie viziwi wenzangu wa Tanzania.
Sawa sawa, tunaona tukiachana na namba moja ya kuwa Miss Tanzania, akavuka daraja na kuingia Afrika nzima, amekuwa mshindi wa pili. Tunaamini kwamba inakuwa ni stage nyingine ya baraka sana katika maisha yake. Je, kuwa mshindi wa pili Miss Deaf 2021 Africa ni kitu gani ambacho anahisi kimeongezeka katika maisha yake?
Kwa kweli kitu nilichoongeza, kitu ambacho nimeona nimekipata, nafikiri ni elimu kwangu.
Ni Elimu. Kitu gani ambacho kimeongezeka? Tunafahamu kabisa kwamba kila kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya mafanikio, naamini kafanya Umisi kwa ajili ya mafanikio yake kimaisha. Kitu gani ambacho kimeongezeka katika dream yake ama katika ndoto zake?
Kitu ambacho nafikiri nimekiongeza, nafikiri ni kupata mwamko na kuambia watu wengine kwamba jamani, msikae tu, viziwi wanaweza kufanya vizuri. Ndio maana unaona sasa hivi hapa viziwi wote walio wengi wako chini, uelewa wao ni mdogo, wana mawazo mazuri lakini wamejificha. Ndio maana umeona mimi niko hapa nimeweza, nafanya kazi vizuri. Kwa sababu kweli wako viziwi wengi wamejificha kama mimi. Angalia mimi ni mzuri, najiamini, nimepambana, ni mlemavu, lakini nataka nivumbue na wenzangu ambao wako chini.
Hongera sana. Sawa sawa, turudi nyuma kidogo kwenye historia yake ya maisha. Tuliona amemaliza form 4 akiwa na division ya 27, si ndio? Na ukiachana na kuwa na huo ufaulu wake aliokuwa nao, je, kupitia vitu vyote ambavyo amevifanya katika maisha yake, anahisi ile division aliyoipata na vitu alivyovipata vinaweza vikafikia maisha yake ama ile ndoto yake ambayo alikuwa anaitarajia?
Kwanza kama unavyoona sasa hivi nimeingia kwenye misi, sijashindwa. Kwa hiyo ninachofikiria sasa hivi, kwanza nataka nipambane, ni ndoto yangu nipambane, nikipata hela niende nikasome. Hiyo ndio ndoto yangu, nifundishe walimu, na hiyo ndio lazima yangu mimi.
Vyuo vilimkataa tu. Hapo awali ulisema kwamba vyuo vilikukataa, na kukataliwa kwako kwa vyuo, je, ni plani gani nyingine ambayo unahisi ifanyike ili vyuo viweze kumkubali? Maana tunafahamu kabisa kwamba vyuo vilimkataa takriban chuo cha Mwanza, lakini pia chuo cha Dodoma. Je, nini kifanyike ili aweze kuingia shuleni na kuendelea na elimu?
Mimi nafikiri nilikosa kwa sababu wakalimani hawapo. Kwa hiyo ni jibu lile lile, ni kuongeza wakalimani, wawepo wakalimani hivi viziwi waweze wasome na mimi nipate niendelee niwe na maisha kama watu wengine.
Akipata nafasi sasa hivi ya kujiendeleza na elimu yake ya juu, I mean chuo kikuu, je, yuko tayari kuingia chuo gani ambacho akipendelea kuingia?
Napenda chuo cha ualimu kama nilivyokuambia mtangazaji, cha watoto. Chuo cha walimu cha watoto, nifundishe watoto ambao ni viziwi.
Hitaji kuendelea na elimu yake ya chuo kikuu. Je, ukiachana na kuendelea chuo kikuu, huko anapoenda kugombania tuzo, I mean ushindi wa dunia sasa, atawezaje kuweza kufanikiwa ikiwa bado hajafika ile elimu ya juu? Tunaamini kwamba wengi ambao wanaenda huko wanakuwa na elimu ya juu.
Mimi nafikiri naweza kwa sababu nina imani nitaweza, imani yangu ipo. Kwa sababu ni kwanza nimejifunza mambo mengi, nimetambua, naamini nitaweza kufaulu. Nitaweza, ni lazima niwakilishe nchi yangu Tanzania nishinde.
Ikitokea mtu anahitaji kusaidia maisha yako, ni kitu gani aanze kukusaidia katika maisha yako?
Kwanza ikitokea nataka mimi niwe balozi kwa watu wengine, nitembelee wenzangu na vile vile ni support wenzangu ili wote tuwe tuna haki sawa kama wanaosikia. Niwatetee wenzangu kwamba viziwi wanaweza kufanya kazi. Sio nikipata kipato tu nikae, hapana. Hii nataka nionyeshe kwa jamii.
Sawa, yeye atasaidia wenzake. Na sasa tukuzungumzia yeye kama yeye asaidiwe nini? Kabla ya kusaidia yeye wenzake, yeye asaidiwe nini? Ni kitu gani ambacho atahitaji msaada kutoka kwa watu ambao wanamtazama right now?
Kitu ambacho nataka wanisaidie mimi ni shule, elimu. Nimeisema mtangazaji, kupata elimu.
Sawa sawa. Na labda neno gani ambalo anaweza kaliambia serikali hususani kwa elimu ambayo ameikosa yeye? Naamini kwamba sio yeye peke yake ambaye ameikosa. Wapo wengi sana ambao wanapitia hali kama ya kwake, pia wanahitaji kufika sehemu aliyofika yeye, lakini pia wanahitaji kuwa na elimu ambayo yeye anahitaji. Labda serikali ifanye nini hususani katika watu wanaopitia harakati kama ya kwake?
Mimi nataka niwaambie serikali kwamba lazima wafahamu kwamba sisi viziwi tunaweza, na lazima waweke wakalimani kwenye mashule na tuajiliwe kama watu wengine, tuwe sawa, tupate elimu, kwa sababu kupata elimu ni muhimu sana kwa viziwi. Itatusaidia sana sisi kufanya kazi na kuamka. Mfano nikipata nafasi lazima nihakikishe na wasaidia wenzangu, niwakilishe nchi yangu kama ilivyoniamini. Tukishirikiana vizuri katika ajira, maendeleo ya wanawake tukiwafundisha atakuwa ni makubwa zaidi. Wote tutakuwa tuna haki sawa. Naipenda sana nchi yangu, ndio maana nazungumza hivyo.
Sawa sawa, asante sana. Na turudi sasa katika upande wa vijana. Hii ni media ya vijana, tunaongea na vijana right now. Labda ni sehemu gani yanahisi iguswe ukiachana na viziwi? Tunafahamu kwamba kuna walemavu wengi sana nchini Tanzania, hususan na vijana ni wengi sana ambao wenye vipaji, lakini pia wana ulemavu. Je, ni sehemu gani nyingine ya ulemavu wanahisi ikiguswa, labda ni sehemu pekee afu ni sehemu ya umuhimu sana inabidi iguswe kwa sababu kuna walemavu ambao wana vipaji fasihi kabisa na vinahitajika katika nchi yetu ya Tanzania? Ni sehemu gani?
Ni kweli wapo walemavu wa viungo, wasioona na walemavu wako aina nyingi sana. Na msaada wa kuwapa hawa watu ni, unajua wako wengi sana. Nikipita na mimi naona wanaomba. Kwa kweli na mimi niwaambie jamani, tuwasaidie hawa. Tukiwasaidia hawa tunapata baraka, sio sisi tu. Tunakuwa, unajua, kwa mfano unaweza kuona walemavu wasioona, wote tuko sawa na mnayosikia. Kwa hiyo mimi niombe tu wadau mbalimbali waweze kuwasaidia hawa watu. Wawape msaada mbalimbali, wawasaidie ili waweze kujikwamua katika ile hali ya kuombaomba.
Sawa sawa. Hadija, labda tupe kitu gani ambacho unahisi Tanzania hii imekosekana katika tamasha la viziwi? Tukiongeze, ikifika tena katika nchi yetu ya Tanzania, tukikiongeza, labda tamasha litakuwa zuri na Watanzania wataweza kuinuka kwa wingi katika kushiriki.
Mimi nafikiri kitu cha kuongeza hapa labda ni kwanza kuwaongeza wakalimani kwenye mambo haya ya ushindi, na vile vile elimu kwenye masuala ya lugha ya alama, ili wote tushirikishwe, tuweze kufanikisha haya mashindano ikifika kipindi kijacho, ili nchi yangu Tanzania iwe imara. Mimi nataka niwaambie serikali kwamba wakimuona kiziwi waone ni mtu wa kawaida kama sisi. Kwa hiyo tupo tunapambania nchi yetu, na viziwi kwa kweli wapo wengi sana, wako wengi sana. Kwa hiyo lengo tuwaibue nao wajishirikishwe katika mashindano haya. Kwa hiyo lengo kama nilivyokuambia, kitu cha kuongeza ni elimu. Elimu ni muhimu sana elimu ni muhimu sana katika mashindano.
Sawa sawa, asante sana. Labda neno la mwisho la kuwaambia vijana hususan na watu ambao wanakutazama, kitu gani ungependa kuwaambia?
Naambia tu kwamba waelewe kwamba viziwi wanaweza kufanya kazi, wanaweza, usimwache kiziwi. Viziwi wanaweza mambo ya uongozi, kuwa mabalozi mbalimbali. Kwa hiyo wana changamoto kubwa sana, lakini wakisaidiwa na kuwezeshwa wanawezwa. Kwa hiyo nashukuru, na mimi niwaambie tu kwamba wanaweza kushirikiana na baadhi ya watu, na ulivyoniona mimi hapa sasa hivi hapa nipo tayari kushirikiana na walemavu wengine, sio mimi tu peke yangu, ili tu wote tuwe haki sawa. Kwa hiyo napenda niwape hili neno mlisikie. Asanteni sana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, tuseme tu kwamba huyu ndiye aliyekuwa Miss namba 2, tuseme Miss Kiziwi Afrika. Ametoka namba 1 hapa hapa Tanzania, akapanda daraja na kwenda kugombania Afrika, amekuwa namba 2. Okay, labda kuna tofauti gani kati ya mshindi wa kwanza na mshindi wa pili? Yeye ni mshindi wa pili. Tunaamini kwamba alitamani kuwa mshindi wa kwanza. Je, ni kipi ambacho kilimkosesha kuwa mshindi wa kwanza na ndo ambacho anacho mshindi wa kwanza?
Kwa sababu kwanza unajua kwanza tumechelewa kambi. Unajua tumefanya kambi wiki moja, tumechelewa mafunzo. Tumefanya wiki moja tu. Na wiki moja haitoshi kabisa. Wewe tumefanya kambi wiki moja, alafu na unajua kambi ni kitu muhimu sana. Kitu ambacho kinaweza kufanya mtu shinde.
Labda kambi walikaa kivyao Tanzania ama walikaa mamisi wote wa Afrika nzima?
Kwenye kambi kwanza tulikaa peke yetu kwanza. Ndio maana nikafundishwa vitu vile vitu muhimu muhimu. Baadaye sasa tukakaa kwa Afrika nzima. Tukakaa pamoja. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba tulichelewa sana kufanya kambi.
Sawa, ukiachana na kuchelewa kwake, labda ni kitu gani ambacho anahisi alikikosa kambini kikampelekea mshindi wa kwanza kuwa wa kwanza?
Na tungepata muda mzuri wa maandalizi, kwa kweli ningekuwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo changamoto kubwa unakuta kwamba viziwi walio wengi kwamba tofauti. Kwanza katika mafunzo lugha ilikuwa tofauti, elimu tofauti, changamoto nyingi kwenye kambi mle, tabia zikawa tofauti. Kwa hiyo na tumechelewa kambi. Ndio maana nikashinda mshindi wa pili.
Asante sana. Naam, niseme tu kwamba kila lenye mafanikio siku zote alikosi changamoto. Tumeweza kusikia Miss namba 2, Miss Kiziwi, tuseme ni Afrika nzima. Ameweza kutueleza historia fupi tu ya maisha yake, lakini pia kipi ambacho kimemsibu na vipi ambavyo ameweza kuvipitia mpaka kuibuka kuwa mshindi namba 2 wa viziwi Afrika nzima. Je, wewe una maoni gani? Unaweza kudondosha maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Uni Media TZ, ukurasa wa Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe pale YouTube kama Uni Media. Lakini bila kusahau tu kwamba Tanzania nzima hii ndo namba moja, ama tuseme sauti namba moja ya vijana waliopo mavyuoni. Unaweza katupa komenti zako pande zote ambazo tumeweza kukuelekeza. Mimi wananiita Cody Drizzy, tunatokea hapa hapa Uni Media. Alikuwepo nyuma ya kamera ni JN the Big Name Studio. Mimi sina mengi ya kusema, tuseme tu kwamba tukutane wakati mwingine.